Vipimo mbalimbali ambavyo vimekuwa vikitumika kwa ajili ya huu ugonjwa. Kwa hiyo tunafanya marekebisho na Watanzania wanaendelea na maisha yao. Kwa hiyo kama kuna mtu ana dalili, tumeshasema waripoti kwenye vituo mbalimbali, kwa sababu ugonjwa wa COVID ni dalili, unakuwa na mafua, utatibiwa mafua. Kama mtu ana changamoto za homa, kuna tiba zinaendelea. Kwa hiyo sio kwamba kushughulikia COVID kumesimama Tanzania, hapana, na wala Watanzania wengi wanaendelea na shughuli zao. Kwa hiyo mimi nafikiri
Kwa hiyo vipimo vinaendelea kama kawaida kuweza kuwatoa.
vipimo vinaendelea kwa namna hizo nilizosema. Kama mtu una dalili fulani, hatujafunga hospitali Tanzania, isipokuwa kipimo kinachoitwa cha COVID, kutoa majibu ya COVID, tunajiridhisha na mashine hizi ambazo zote hazijatengenezwa Tanzania.
Kuna taarifa ambazo zinazungumzwa kwamba Tanzania inaonekana kutoshirikiana na nchi nyingine jirani katika mkakati wa pamoja huu wa kuweza kupambana na virusi vya korona. Taarifa kama hizo mnazizungumziaje?
Kwenye kipindi hiki ambapo dunia nzima inapambana na huu ugonjwa wa COVID-19, kwanza kila nchi inachukua tahadhari za ndani kwa maana ya mikakati yake ya ndani, lakini yako mambo ambayo kila nchi inajifunza au inayachukua kwenye nchi nyingine, sio lazima ichukue kila kitu. Niseme tu Tanzania sisi tunaendelea na juhudi zetu kama taifa, tuna mkakati wa kupambana na huu ugonjwa kuhakikisha hauenei, hata unapoenea madhara yasiwe makubwa kwa Watanzania. Sasa dhana kwamba Tanzania kwa mfano kusema haishirikiani na nchi nyingine, kwanza niseme sio ya kweli. Kwa sasa sisi Tanzania ni mwenyekiti wa hii jumuiya ya maendeleo kusini mwa Afrika SADC, na ambacho watu labda hawafahamu, mikutano yote iliyopangwa kwenye taratibu za SADC kwa sekta mbalimbali, Tanzania ni mwenyekiti, imesimamia. Tulianza pale awali iliyofanyika kwa ana kwa ana mpaka hapa katikati, mpaka mawaziri wa sekta za afya hivi karibuni wamefanya mkutano kwa njia ya video conference. Tumekuwa na mkutano pia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa njia ya video conference wa mawaziri na wataalamu wa sekta ya afya, na wakakubaliana mambo ya kufanya kwa pamoja kwenye ngazi ya jumuiya.
Kulikuwa na mkutano ambao uliitishwa na Rais Kagame kuzungumzia kuhusiana na masuala ya kukabiliana na virusi vya korona, lakini Tanzania ilionekana kwamba Rais Magufuli anaonekana kwamba hakushiriki, na hata mkutano ule wa ambao uliitishwa na Rais wa Afrika Kusini Ramaphosa, na alisema wazi kwamba ilibidi aendeshe mkutano huo kwa sababu Rais Magufuli hakutaka kufanya hivyo.
Sasa mimi siwezi kuwasemea hao wengine wanavyoiona Tanzania, lakini sisi kila mkutano ambao tunakuwa tumealikwa tu, au sisi wenyewe tumewaalika wengine, tumeshiriki vizuri tu katika mikutano ya kikanda na kuna makubaliano kabisa kwenye nchi za SADC. Ndio maana ukiniambia kuna mkutano umefanyika South Africa, mimi mwenyewe nakushangaa. Hata hizi nchi za Afrika Mashariki consultations zimekuwa nyingi tu kati ya viongozi. Kwa hiyo mimi nafikiri hii mikutano mingine kama watu waliitana wakakutana, ni vizuri wakakaa, na Tanzania ikipata mapendekezo itayatekeleza, lakini pale ambapo Tanzania imeshirikishwa, inashiriki, na kwa kweli tumetoa sana uongozi kwenye kanda zote hizi kubwa mbili, Afrika Mashariki na kwenye SADC.
Dr. Abbas, sasa hivi kuna kitu kama kinaonekana kwamba Tanzania imekuwa katika kipindi hiki cha kupambana na masuala ya korona, Tanzania inaonekana kama imekuwa ikitengwa na nchi jirani.
Kwanza sio kweli kwamba kuna nchi inaitenga nchi nyingine. Hizi nchi za Afrika Mashariki hapa hata huku SADC tunategemeana sana. Msimamo wa serikali ya Tanzania ni kwamba kwanza watu hawafahamu, mazungumzo yanafanyika mengi sana kwenye kila hatua. Tunapeana taarifa kama nchi moja inataka kuchukua hatua kwa mfano za kufunga mpaka inatuarifu na kuna exception. Kwa hiyo sisi sio kutengwa.